Sakata la bondia Hassan Mwakinyo linazidi kuwa kubwa sana hivi sasa kwa sababu tunaona watu mbalimbali wanazidi kuliongelea, wengine wakizidi kutoa maoni yao kuhusiana na tuhuma ambazo zinamkabili bondia Hassan Mwakinyo za kudaiwa kujeruhi kwa kisu na mbwa kijana ambaye alifahamika kwa jina la Musa Ali, mkazi wa Sahare jijini Tanga. Sasa tuhuma zimekuwa ni hizo juu yake bondia Hassan Mwakinyo, ambapo hivi sasa watu mbalimbali wanazidi kutoa maoni yao kupitia sakata lake hili ambalo limemsibu bondia huyu ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Sasa moja kati ya watu ambao ni maarufu sana na wamekuwa wakitoa masomo mengi sana kuhusu maisha ya kawaida tu katika hali ya kawaida, lakini vile vile wamekuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi ni msanii legend kabisa hapa Tanzania ambaye ni Afande Sele. Afande Sele sasa naye hapo jana pia ameweza kuzungumzia sakata hili ambalo linamkabili Hassan Mwakinyo la tuhuma za kudaiwa kumjeruhi kijana Musa Ali. Afande Sele kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza naye kuweza kuzungumzia kwa ufupi tu jambo hili ambalo linamkabili bondia Hassan Mwakinyo. Hapa nanukuu maneno ya Afande Sele ambayo ameweza kuyazungumza. Amesema hivi: mimi binafsi ni muumini wa dhati wa utawala wa sheria na daima sijawahi kuunga mkono vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Hata kuhusu mkasa huu wa dogo Hussein, mimi sikubali kitendo cha kikatili alichomtendea huyu dogo Musa Asilani. Lakini kwa sababu siku zote msema peke hushinda, sitaki kuamini moja kwa moja maneno yote ya huyu dogo mpaka pale vyombo vya sheria vitakapomsikiliza Hussein. Pia ndipo tutajua ukweli wa nani mwenye haki, na wala sitoshangaa ikiwa mahakama ikamkuta dogo na hatia. Saa 11 alfajiri ndio mida ya wanga na wezi. Wewe unafuata nini kwa watu? Tena ukachukua na mali yao hata kama ni nazi, kweli sio na vitu vingine? Tuweke akiba ya maneno, hasa kama hatujawahi kuibiwa, kisha tusubiri tuone kama tutakubali kuonja sumu kwa kuingiza timu uwanjani. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe ambao legend wa muziki hapa Tanzania Afande Sele ameweza kuandika kuhusiana na hizi tuhuma zinazomkabili bondia Hassan Mwakinyo za kudaiwa kumshambulia kijana ambaye ni Musa Ali kwa kutumia kisu, lakini vile vile na mbwa wake ambao walimjeruhi sana. Sasa dogo huyu Musa Ali amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kumkuta kwa namna moja ama nyingine, na watu wengi sana wameweza kuguswa mioyoni mwao kwa tukio hili. Kama ni kweli limeweza kutokea, basi wameumizwa sana na hili jambo ambalo limeweza kumkuta dogo huyu. Tumeona watu mbalimbali hapa Tanzania wameanza kuzungumzia jambo hili kwa upana wake kabisa, ambapo hapo jana tuliweza kuzungumza na meneja wa Twaha Kiduku ambaye ni Ibrahim Nyange, naye pia aliweza kuzungumza jambo hili akisema kwamba kama ni kweli bondia Hassan Mwakinyo amefanya hivyo, basi hana ubinadamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kumekuwepo na video mbalimbali ambapo watu ambao wanaishi jirani na Hassan Mwakinyo wakiwemo majirani zake wamesema kwamba wamechoshwa na vitendo vya bondia huyu kuweza kujichukulia sheria mkononi, na hii ni kama mara ya tano kwa bondia huyu kuweza kufanya vitendo kama hivi. Inaonekana kabisa kwamba watu ambao ni majirani zake wanaishi wote karibu pale Tanga wanaumizwa na matendo ya bondia huyu Hassan Mwakinyo ambaye anazidi kuyafanya, huku wengine wakisema kwamba ana roho tofauti kidogo ambayo inazidi kuleta tafrani kubwa sana kwa upande wake. Sasa jambo hili sio jambo la kulichukulia katika hali ya kawaida. Vyombo vya ulinzi na usalama ambalo ni jeshi la polisi linahusika na tukio hili linazidi kufanya utafiti wake na upelelezi kuona ni kwa jinsi gani kesi hii ambayo inamkabili bondia Hassan Mwakinyo inaweza kuendeshwa na kufikishwa mahakamani pindi ambapo atabainika kuwa na hatia. Sasa ukitazama vizuri story hii utagundua kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatokea tangu hapo nyuma, sio tu kwa muda huu bali hata hapo nyuma mambo mengi yalikuwa yakitokea kumuhusu bondia Hassan Mwakinyo, ambapo Watu wamekuwa wakitupia malalamishi mitandaoni na kuzungumza maneno mengi sana ambayo yanamhusu bondia Hassan Mwakinyo. Sasa tumeona hapa Afande Sele naye ameweza kuzungumzia kwa uchache, kutoa mtazamo wake juu ya hiki ambacho kinamkabili sasa hivi bondia Hassan Mwakinyo. Amesema kwamba yeye binafsi ni muumini wa dhati wa utawala wa sheria na daima hajawahi kuunga mkono vitendo vya kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu hicho kitu ambacho kinafanyika hakiruhusiwi hata kwa mujibu wa sheria. Lakini ametolea pia ufafanuzi kwenye ujumbe wake huu ambao ameweza kuandika. Amesema kwamba lakini kwa sababu siku zote msema peke hushinda, sitaki kuamini moja kwa moja maneno yote ya huyu dogo mpaka pale vyombo vya sheria vitakapo msikiliza Hussein, pia ndio watajua ukweli nani mwenye haki, na wala hatoshangaa ikiwa mahakama ikamkuta dogo Musa Ali na hatia pia. Kwa hiyo Afande Sele ni kama vile yupo katikati, akilalia upande wa Mwakinyo, lakini vile vile akilalia upande wa dogo, kwa kusema kwamba kama kweli bondia Hassan Mwakinyo amejichukulia sheria mkononi, basi yeye Afande Sele haungi mkono hata kidogo kitendo hiki ambacho kimeweza kufanyika cha kumshambulia dogo huyu kwa kisu, lakini vile vile mbwa akionekana kwamba amemjeruhi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini katika maneno yake haya ambayo Afande Sele ameweza kuiandika, pia amezungumzia kwamba hiki ni kitendo cha kikatili, hakubaliani nacho hata kidogo. Yani ameonyesha kuumizwa na kile ambacho bondia huyu Hassan Mwakinyo anatuhumiwa nacho kwamba ameweza kukifanya, kwamba ni kitendo ambacho ni cha kikatili na kinaleta wasiwasi mkubwa kabisa na kinatoa haki ya mtu ambaye ameweza kufanyiwa jambo kama hili. Na sasa hivi mtazamaji, nikwambie tu kwamba Hassan Mwakinyo anaishi zake Tanga, na hapo mwanzo alikuwa akiishi Dar es Salaam maeneo ya Masaki. Sasa hivi kwa sababu kuna kipindi kirefu ambacho hajaweza kupigana, huwa anakaa Tanga mara nyingi nyumbani kwake akiendelea na maisha yake mengine. Sasa pia majirani zake wamekuwa wakilalamika tabia zake ambazo zimekuwa zikileta kidogo sitofahamu kwa upande wa majirani zake ambao amekuwa nao karibu. Na chanzo cha tukio hili inadaiwa kwamba dogo huyu aliokota nazi ambazo zilikuwa nje ya fensi ya Hassan Mwakinyo. Sasa zile nazi ambazo ameokota ndizo ambazo zimemfanya kuingia katika shida kwa kiasi kikubwa sana. Siamini kama huyu Musa Ali anadanganya, labda anazungumza kwa uongo. Ni mtu ambaye ameona kile ambacho amefanyiwa, ndio maana ameweza kufika hospitali, lakini vile vile vyombo vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi likichukua hatua za stahiki za kuweza kumshikilia bondia Hassan Mwakinyo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa tutakujuza mtazamaji wa Zone Media yote ambayo yatakuwa yanajiri kuhusiana na taarifa hii kubwa kabisa ambayo kwa sasa imeshika kwelikweli na imekamata vyombo mbalimbali vya habari kwenye headline. Na sisi kama Zone Media wajibu wetu ni kukuletea taarifa zote muhimu kabisa. Nikukumbushe tu kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ni huu na kuomba usubscribe, lakini ulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni Zone Media.